Kwa mwanaume ni misuli, kaenda katengeneza misuli, hajakaa sawa, ni mali, kaenda anatapatapa.
Yeah. Misuli ni mali, anatafuta hadi apate. Eh.
Kwa yani ni kama tupo kwenye kipindi
Kinachokuja kutosha, si ametafuta pesa hiyo. Sasa pesa zimekuwa za kipuuzi, zinavutaga watu wengi wanafiki
Mm. Mm.
Machawa.
kuliko halisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zikivuta hivyo, utakuta anaoa, mwisho wa siku afilisika, anaachwa, kwa sababu yani kilichowaunganisha ndio kitakachowashikilia.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Kwa kama uliunganishwa kwa huyo mwanaume kwa sababu ya pesa, amini amini nakwambia, siku zikiisha kiunganisho kinakatika ti.
Mm. Utobaki.
Hakuna sababu tena.
Kama kilichowaunganisha.
Hi, everyone.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this. Hi guys.
Hello.
How do you do?
How do you do?
Anyways, mi naitwa Gift, you can just call me Gigi.
Naitwa Belinda, you can call me Belinda Belifard.
Oh yes, na leo hatuko peke yetu.
Yep.
Na hatuko peke yetu kwa maana nyingi sana. Hatuko peke yetu kuanzia tuna mgeni, lakini pia hatuko peke yetu kwa sababu behind the camera, lakini pia hata content ya leo pia sio ya peke yetu pia.
Mm. Even behind the camera. Yeah, yeah.
Yeah. So mwalimu, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ya kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia nje ya na ambao mmekuwa pamoja na sisi, mnajua tumewahi kuwa na mwalimu Makwaya, ila hamkuwahi kuiona sura yake.
Mm. Yes. Leo tumemwonyesha na sura yake kabisa.
Leo tuko naye hapa. So karibu tena mwalimu, jitambulishe kwa upana unaoweza kujitambulisha.
Yeah.
Asante, kama walivyoniambia naitwa Mwalimu. Mwalimu ni jina la cheo, mwalimu ni karama ambayo nafanya, ninafundisha, ila ninafundisha zaidi sana neno la Mungu, lakini majina yangu full Emmanuel Makwaya, la maarufu Mwalimu Makwaya. Kuna watu hawajui kama naitwa Emmanuel.
Yeah.
Yeah, yeah.
Na hisi inaweza kaa kama like 90+%.
Yeah.
Eh.
Eh, kabisa kabisa.
Eh, hivi inawezekana.
Anyways.
Sawa.
Karibu sana mwalimu. Tunatumai unajisikia upo nyumbani.
Asante, nashukuru. Kwangu kwenu.
Nyumbani, just a home.
Kujisikia nyumbani inawezekana ikawa ni kwangu au kwenu. Sasa nataka nijisikie nyumbani kwa nani?
Sawa, karibu.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Before we kick off na topic ya leo, kabla tujaanza, mwalimu, natamani kuuliza swali moja tu. Kwa haraka haraka, ukiwa unataka kutoka unaenda sehemu, huwa unatumia muda gani kujiandaa?
Nategemea. Naweza kutumia dakika 1, 5.
Oh, okay.
Unatoka, yani unatoka basi tuseme hivi leo, okay.
Sasa ndo nategemea naenda wapi? Natoka naenda dukani. Sasa
Leo wakati unatoka kuja kwenye Sikio Podcast.
wakati nakuja hivi, nimetumia kama dakika kama 10 hivi.
Yes. Kama 10. Hapo ina involve kila kitu, kuoga, kuvaa, nini.
Yes. Yeah, ni na kuoga na kuvaa kama dakika 15.
Okay, okay.
Okay.
Wewe hapo unatumia dakika ngapi kujiandaa?
Mi pia kama mwalimu tunategemea naenda wapi.
Ah, ndo kama umekuja leo.
Kama leo nimetumia, okay, let's say like 45 minutes.
Eh. 45 minutes.
Yeah.
Okay, sawa.
Na hapo nilikuwa nina haraka.
Uko na haraka.
And just being honest kabisa.
Okay, sawa mwalimu, karibu sana. This is Sikio Podcast.
Dada, wewe hauhusiki, hujiandagi.
Ah, mnaniuliza na mimi swali?
Eh.
Okay, sawa. Mimi hapa dakika 15 wanatumia kuoga. Naomba tuishie tu hapo. Okay, mwalimu, karibu Sikio Podcast.
Asante.
Episode ya leo iko specifically, I mean, in collaboration na Brothers Keeper.
Mm.
Brothers Keeper kwa Kiswahili sijui tunaisemaje, lakini yani kama mlinzi wa kaka sijui ama mwanaume wa ndugu, yes, mlinzi wa ndugu, yes.
Mlinzi wa ndugu. Mlinzi wa ndugu, ndugu ni neno zuri zaidi.
Ndio sasa leo episode ya leo ni Sikio Podcast ikishirikiana na Brothers Keeper. Kwa Brothers Keeper ndio leo wana take the lead kwenye episode ya leo, na ndio maana tukasema hivi tukuite kwenye show leo ili tuweze kupata madini mbalimbali ambayo atamsaidia mwangaliaji na anayesikiliza pia kupata something ya kuwa Brothers Keeper kwa mwingine pia.
Asante.
Yeah.
Si ni sawa?
Sawa.
Yes. Mimi kabla tujaanza ama wakati tumeshaanza tayari, natamani cha kwanza kabisa yani nipate kwa dakika moja tu, sana sana hata sio muda mrefu, yani dakika moja tu, mwalimu, wewe kwa muda wote ambao umejifunza, kwa sababu mwalimu wewe unasoma sana vitabu, unachangamana na watu mbalimbali, kuna njia nyingi sana unajifunza. Katika kujifunza kwako ama katika kuishi kwako, mwanamke na mwanaume, the way tunahusiana kwanza kwenye ngazi ya rafiki, ya undugu, kaka na dada, kama wewe hapa ni kaka yetu na kila kitu, mwanamke na mwanaume, the way tunahusiana, yes, kijamii, tuko kwenye, yani kwa experience yako ambayo umepata, tuko kwenye afya nzuri, yani mahusiano yetu yako kwenye afya nzuri, kwamba ukiangalia kesho ya jamii yetu inaenda vizuri, ama kuna Hivyo yani natamani kusikia kutoka kwako.
Uhusiano. Inategemeana na jamii ambayo ipo, lakini ukiichukua kwa ujumla haiendi vizuri.
Okay.
Yani ukiichukulia kwa ujumla, yani sawasawa na tunasemaga Iringa ina baridi, lakini sio sehemu zote zina baridi, ila kwa ujumla Iringa ina baridi, yes.
Okay. Ila ina baridi. Okay. Okay.
Kuna tukiangalia kwa mtazamo wa haraka haraka na dunia inavyokwenda hayaendi vizuri
Mm.
Okay.
mahusiano hayo ya.
Okay. Sasa coming back to my question, kwenye swali lingine, nini ambacho kinasababisha yani tuwe hapo ambapo tulipo sasa hivi?
Kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha, lakini kikubwa sana ambacho naweza nikakiongelea nikisema kwenye vitu vitatu ambacho hakitokosa, kimoja chapo ni raise up, malezi.
Okay. Mm. Mm.
No.
Okay.
Yeah, malezi inaweza nikawa kwangu ni inachangia percentage kubwa sana jamii kuwa hivi ilivyo, kwa sababu we are product ya tulivyozaliwa.
Mm.
Yaani leo kuna utakuta watu wasema yaani watoto wa siku hizi hawasikii, lakini hao watoto wa siku hizi ni zao
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
la hao ambao wanasema watoto wa siku hizi.
Wa siku hizi.
Oh.
Kwa hawajajitengeneza.
Mm.
Unajua hata kuto kutengeneza nako ni kutengeneza. Kwa kama wametuacha ndo wametutengeneza kwa kutuacha.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwangu malezi ndio kitu kikubwa sana.
Okay.
We are product of.
Mm. Mm.
Hamna mtu tu amezaliwa akawa mwizi.
Mm.
Yani hamna mtu amezaliwa tu akawa muongo.
Mm.
Kuna product ya kuwa raised up. Sasa kwenye malezi tunazungumzia wazazi, tunazungumzia jamii ya karibu, tunazungumzia mifumo kama ya kiserikali. Hivyo vyote vinaingia kwenye kitu kinachoitwa malezi, kwa sababu mtoto
Mm.
Mm.
au mtu anapitia kwenye maeneo makubwa matatu yanayomtengeneza. Kwa analelewa nyumbani, na shabaha kubwa ya nyumbani ni kung'amua vipawa,
Okay.
Mm.
vipaji. Nyumbani natakuwa ndio iwe sehemu ya kwanza ya mtoto kujua vipawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sehemu ya pili ambayo mtoto anatengenezwa ni kwenye nyumba za ibada, kanisani au misikitini, whatever.
Mm. Mm.
Mm.
Ina nyumba ya ibada inamtengeneza mtoto. Na sehemu ya tatu ni kupitia serikali.
Mm.
Sasa serikali kupitia mifumo yake.
Mm. Mm.
Moja ya mfumo ni mfumo wa elimu.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo hizi sehemu tatu hizi ndio zinatengeneza au kuharibu generation yoyote.
Mm. Okay.
Yes.
Okay, sawa sawa mwalimu. Sasa leo kwenye mada yetu ya leo ama topic yetu ya leo, natamani kwa sababu tulikuwa tunaangalia kwa muktadha wa mwanaume, wa familia, kichwa na kila kitu, na sisi kama unavyotuona hapa ni wanawake. Kwa hiyo tukaona perfect person ama mtu sahihi kabisa wa kuwa naye ni mwalimu, kwamba mwalimu, ikitakiwa labda leo hapa unaongea na jamii wewe kama mwanaume, wewe kama kiongozi, kama baba, kama kaka, kama rafiki, unatamani vitu gani ambavyo unatamani jamii isikie, iwe ni mwanaume mwanamke, lakini sana sana kutokana na nafasi yako kama mwanaume, kama kiongozi, vitu gani ambavyo ungetamani kumsikizisha mtu ambayo kinaweza kikamjenga?
Mm.
Okay. Wakati mnaniambia mnatamani kuzungumza kuhusiana na mwanaume kwenye jamii, kuna vitu vingi sana vilikuja kichwani, lakini nikiitwa kwenda kuongea sehemu na wanaume, moja ya kitu nitakiangalia kwa haraka ninakuja, kuna topic kama tatu ambazo niko nazo very interesting, very very interesting.
Mm. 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 Mm.
Ya kwanza ndo ambayo natamani tuijadili leo, inahusiana na nafasi,
Mm.
Okay.
Okay.
position, nafasi, space.
Okay.
Kwa hiyo tuite position, tuite space, nafasi, lakini hiyo nafasi.
Mm. Mm.
Topic nyingine ambayo huwaga napenda sana kuongea na wanaume ni kuhusiana na mwanaume aliyejeruhiwa, wounded warrior.
Mm.
Wanaume wamejeruhiwa sana
Mm.
Mm.
kiasi kwamba tunakufa mapema sababu ya majeraha mengi, lakini
Mm. Nikuingilia hapo, mmejeruhiwa afu mnaambia mwanaume halii. Kwa unatakiwa upambane.
sasa umeona hiyo sasa jamii mwanaume aliye na Lucky Dube anaimba wimbo mmoja anasema big boys don't cry but I sometimes I cry.
Mm.
Kwamba ni saying imefanya. Kwa hiyo wanaume wengi wako wounded,
Mm.
Mm.
Okay.
wamejeruhiwa kiasi kwamba unajua mwanadamu akijeruhiwa haswa kihisia ni
Mm.
Mm.
rahisi na yeye akajeruhi. Kwa hiyo jamii imekuwa imejeruhika sana kwa sababu tuna wanaume wengi waliojeruhiwa.
Mm. Ambao wamejeruhiwa.
Okay.
Wamejeruhiwa na wazazi, wamejeruhiwa na jamii, wamejeruhiwa. Yaani leo ikitokea tu umeenda polisi mwanamke na mwanaume, wa kwanza kupewa attention ni mwanamke.
Mm. Mm.
Yaani wewe ushapigwa makofi umeingia, yani tayari, yani kwenye nchi zingine hizo wanakwambia yani kwenye ile value ambayo tunaipa,
Mm.
Mm.
anaanza mwanamke, no, anaanza watoto,
Mm.
Mm.
mwanamke, wanakuja pets. Unajua pets?
Ah, Vimbwa, vipaka.
Vimbwa, vipaka, vinini, alafu wa mwisho ndio mwanaume
Eh.
We.
ndo anapewa nafasi hiyo.
Shughuli.
Kwao wamekuwa wounded.
Yaani nilitaka kusema nafurahi kuzaliwa mwanamke, ila nikakumbuka na mtoto wa kiume. Kwa hiyo ngoja niweke akiba ya baadaye.
Yeah, nasema mtoto wanasema sasa hivi ku raise mtoto wa kiume ni very expensive kuliko ku raise mtoto wa kike, na hiyo yote ni kwa sababu jamii imekuwa imemuundi imemjeruhi huyu mwanaume
Mm. Mm.
Mm.
na namna ya kumtibu pia inakosea. Kwa hiyo wanajikuta leo tuna kesi nyingi za single mamas
Mm.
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 wakiamini wanaweza wakaraise mtoto wa kiume, but it takes a man to raise a man.
Mm.
Okay.
Okay.
Inamhitaji mwanaume kumnyanyua mwanaume.
Mwanaume.
We teach what we know but we produce who we are. Kwa
Okay.
We?
nyie mnaweza mkafundisha, ila sisi we produce we are.
Mm. Mm.
Sasa akijeruhika, maana yake ni rahisi jamii nzima kujeruhika.
Mm.
Kwa hiyo ni topic ya pili ambayo napendaga kuizungumzia na lakini for today natamani kwa sababu ya upana wake
Mm.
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 nitamani tuongelee kuhusiana na nafasi, position,
Nafasi. Okay. Sawa.
Sawa.
space. Yes.
Sawa.
Mm.
Yeah, na unajua kwenye haya maisha, kwenye maisha haya jamii yoyote inaishi na reference points.
Mm.
Mm.
Yaani hata wewe una reference points.
Mm. Yaani kwamba namna ninavyoishi maisha yako.
Wakati unafanya makeup ulikuwa na reference point
Mm. Mm.
Yeah.
inaitwa kioo.
Ah, akili yangu ilienda mbali.
Ko hamna kitu unachokifanya ambacho huna reference point. Kuna sehemu una refer.
Mm.
Sawa.
Okay.
Unakaa hivyo umenyoa hivyo umenyoa, kuna mtu aidha uliona.
Mm. Mm. Mm.
Umevaa hivyo umevaa, kuna mtu alikuinfluence au ulisoma ulifanya nini.
Mm.
Mm.
Hata hiki mnachokifanya hapa kuna reference point na uhakika kuna vitu ambavyo nayo yeah, ni za nje ya Tanzania nini, kwa sababu maisha ya mwanadamu hayawezi kwenda bila reference.
Mm. Yeah, kabisa kabisa, za Tanzania, za nje ya Tanzania, yes. Mm.
Okay.
Katiba ni reference point.
Mm.
Kwa ili nchi itawalike iendeshwe, kuna katiba.
Mm. Lazima iwe na katiba.
Mm.
Sasa kuna reference point zingine hazijaandikwa ila zipo,
Mm.
Mm.
zinaitwa mila na desturi na tamaduni.
Na desturi.
Ni reference point hizo, kwamba yani mtoto wa kike kabisa haupigi goti
Mm. Mm. Mm.
ni reference point kwamba kupiga goti ni heshima.
Mm.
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 Unarifaa wapi? Kwenye jamii, unarifaa kwenye desturi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuja sasa kwenye maisha ya mwanadamu tunaoishi,
Mm.
Mm.
karibu kila jamii ina reference point.
Okay.
Mm.
Sasa mimi natamani tumuongelee mwanaume kwa reference point ya Biblia.
Okay.
Sawa.
Ya, sasa tukimwongelea kwenye reference point ya Biblia tuone Biblia inamzungumziaje mwanaume, inamzungumziaje mwanamke, inazungumziaje familia, ili tuweze kupata ile harmony nzuri.
Mm. Mm.
Na anashukuriwe Mungu. Unajua hata kwenye hizi tamaduni tunaziponda sana tamaduni zetu za Kiafrika,
Mm.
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 lakini tamaduni nyingi za Kiafrika kwa sehemu kubwa sana zimefanana na Biblia.
Mm. Okay.
Okay.
Sehemu kubwa sana kuna mapungufu yetu yapo ya nini, mmojawapo ni umoja.
Mm. Mm, okay.
Wa Afrika we love being together, kuwa pamoja.
Okay. Mm.
Baba wamejenga hapa, baba mkubwa akajenga pale, jenga hivyo, watoto wanane wanakuja hapa, tunaweka sinia,
Mm.
Mm.
tunakula pamoja. Unajua yani kuna kipindi tulifika kila mtu na sahani yake na nini imeenda, lakini sasa hivi fashion visinia vipo kila sehemu Dar es Salaam.
Mm.
Tunarudi pale kwa sababu that's the culture, na in fact ndicho Mungu anachokitaka.
Tumerudi tena. Eh.
Mungu hajawahi kumuumba mwanadamu ajitegemee.
Mm. Mm.
Okay.
Amemuumba mwanadamu amtegemee yeye na awahitaji watu wengine.
What?
Kwa hiyo sasa reference ambayo nataka kuzungumzia kuhusiana na nafasi kwenye Biblia, tukianza kitabu cha Mwanzo kabisa, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, sura ya kwanza na ya pili inazungumzia uumbaji.
Mm. Mm. Uumbaji, yes.
Sura ya 3 inazungumzia na anguko pale la mwanadamu pale, Hawa anachukua tunda anakula, afu anampa mumewe
Anguko pale. Mm. Mm.
Mm.
naye anakula.
Mm.
Kwa anaonyesha upendo, anasambaza upendo.
Anakula.
Mm.
Mm.
Anavyokula tunaona sasa Mungu anashuka bustanini.
Mm.
Hawa majamaa, hawa viumbe wameshakuwa uchi.
Mm.
Mm.
Adamu anavyoona Mungu amekuja akajificha.
Mm.
Mm.
Sawa?
Mm.
Mungu anajua kwamba wamekula tunda.
Mm.
Mm.
Ila anapofika swali lake la kwanza anasema, ndio hiyo Mwanzo 3:9 sema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Mm. Mm. Mm.
Mungu hakuanza kuadresi, kwa nini umekula? Kwa nini nini?
Mm.
Wala hakuanza kuhangaika na hivyo.
Mm.
Anauliza swali, uko wapi? Unajua kwa nini anauliza uko wapi?
Mm.
Kwa sababu sehemu aliyotegemea atamkuta hayupo.
Okay.
Mm.
Sasa jamii kubwa sana,
Mm.
malumbano, kelele, Ugomvi huwa unaanza au unasababishwa na nafasi fulani kuwa wazi.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Watu kugombana, sijui chuki nyingi za kisiasa huwa zinaanza kwa sababu ya nafasi kutumiwa vibaya au watu kutamani nafasi.
Mm. Mm. Mm.
Wivu mwingi maeneo ya kazi, sijui nini, mtu anaoneana wivu nini. Ukiangalia hivyo ni cheo.
Mm.
Cheo ni nini? Cheo ni nafasi. It is a position.
Mm.
Kwa hiyo hata ugomvi wa nyoka aliotengeneza pale bustanini ulikuwa ni ugomvi wa nafasi, na haukuanzia kwa Adamu pale, ulianza kwa shetani.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inaonyesha kwamba shetani alitaka kuwa kama Mungu. It is a position.
Mm.
Kwa vurugu nyingi sana zinazotokea kwenye jamii yetu, chanzo kikubwa in one way or another ni nafasi.
Ni nafasi.
Mm.
Either nafasi imeachwa wazi au wivu mtu anaitaka au anagombea, yaani ni nafasi,
Au mm. Au pia labda mtu hajui nafasi yake
hajui matumizi ya nafasi yake au ameitumia vibaya, misuse.
Mm.
Okay.
Kwa vingi ni nafasi.
Mm.
Ndio maana kwenye pale sura ya 3 Mwanzo mstari wa 4 na 5 anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kule juu anamuuliza, anamwambia hivi, mmeambiwa msile matunda ya miti yote.
Mm.
Yeye kapindua swali. Mungu aliwaambia hivi, matunda ya miti yote mnaweza kula.
Mm. Eh.
Nyoka anasema eti hamtakiwi kula matunda ya miti yote.
Mm.
Alafu mwanamke anamwambia hapana, mnaweza kula hivyo kwa kasoro mti mmoja.
Mti mmoja.
Mm.
Alafu nyoka ndo anamwambia hakika hamtakufa.
Mm.
Alafu anaingizia ugomvi. Sasa angalau ugomvi anaochomeka, akasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huyo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu.
Mm.
Mungu ni nafasi.
Mm.
Ndio maana kuna miungu wengi wengi wengi. It is a positional. Ni nafasi.
Mm.
Alafu mkijua mema na mabaya.
Mm.
Kwa kesi ugomvi ukaanzia hapo.
Hapo.
Kwa Eva anaona nafasi.
Mm.
Yaani sawa sawa leo naambiwa yaani unaona yule bosi wako pale.
Mm.
Ukifanya hiki alafu ambacho sio right, unachukua nafasi yake.
Mm. Mm.
Alafu na wewe unajaa.
Mm.
Najiona pale na nafasi ya bosi.
Unajiona unajaa pale, yaani unajiona kabisa mimi nimekuwa bosi. Sasa na wengi huwa hatuangalii ile nafasi kwa sababu ya majukumu yake.
Mm. Mm.
Tunaangalia ile nafasi kwa sababu ya fahari.
Eh.
Sio wajibu.
Na faida
Na
Marupurupu
zinazoambatana.
yanayokuhusu wewe, selfish
yale nini, tapata gari, hela nini.
ya umimi.
Mm.
Kwa hiyo hicho ni moja kitu kimenifanya nitamani sana tuzungumzie mwanaume kwenye engo ya nafasi.
Mm.
Na nitatolea mifano mikubwa miwili.
Mm.
Mfano wa kwanza wa nafasi tutazungumzia mchezo wa mpira wa miguu, football.
Mm. Mm. Mm.
Mpira wa miguu ni mchezo wa nafasi.
Mm.
It is a position.
Mm.
Na unapofanya makosa kwenye nafasi yako, wale wengine wakaitumia hiyo nafasi vizuri, umefungwa.
Mm. Mm.
Okay.
Sasa kwenye huu mchezo wa mpira wa miguu tuna wachezaji 11 kwa 11 ambao wanakutana kwenye uwanja.
Mm. Mm. Uwanjani.
Na kama kawaida una boundary, una mipaka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukizungumzia kitu kinachoitwa nafasi, tunazungumzia mipaka.
Mm. Mm.
Oho.
Okay. So nafasi ina mipaka.
Kwa exactly.
Okay.
Kwa hata familia, baba ni nafasi, ina mipaka.
Mm. Ina mipaka. Okay.
Mama ni nafasi, ina mipaka.
Nafasi ina mipaka. Mm.
Mtoto ni nafasi, ina mipaka.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana hata mpira hauchezi kote.
Mm.
Una boundary.
Okay.
Sawa?
Mm.
Ndo hata nchi ili iitwe nchi ina boundary, ina mipaka.
Ina mipaka. Yeah.
Umeona?
Mm.
Na ili itawalike ina reference point.
Okay.
Kwa na mpira ni mchezo wa nafasi, una mipaka.
Mm.
Na ili uchezeke una sheria za FIFA, sheria 17 za FIFA zinaendelea kuongezeka huko.
Mm. Mm.
Sawa? Una sheria. Kwa hiyo tuna refer FIFA. Kwa FIFA wakatupa wachezaji 11.
Okay. Mm.
Kwenye wachezaji 11 kila mmoja anacheza kwenye nafasi yake.
Okay.
Mchezaji namba 1 anaitwa namba 1 anacheza kwenye nafasi inaitwa goli.
Okay, pale goalkeeper sasa yule.
Kwenye goli kipa sasa pale kwenye ile miamba mitatu ile ndo nafasi yake.
Mm. Mm.
Na nafasi ina wajibu.
Mm.
Kwa wajibu wake ni nini? Kudaka.
Mm.
Wajibu wake ni kuhakikisha mpira hauingii, kulinda goli.
Kulinda goli, mpira hauingii.
Exactly. Kulinda goli. Na yeye analinda kwa mikono, miguu, kichwa,
Mm. Mm.
Yaani afanye awezavyo.
mgongo, afanye awezavyo mpira usiingie.
Ila mpira usiingie kwenye net, kwenye goli. Okay.
Kwa hiyo ameruhusiwa kutumia viungo
Vyote.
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 sawa, na nafasi yake.
Kutokana na nafasi yake.
Kwa hiyo nafasi inampa majukumu, yani hiyo nafasi ina wajibu.
Mm. Mm.
Anakuja beki wa namba 2, right back, beki namba 3, huyu anakaa upande wa kulia, huyu anakaa kuna kushoto, anakuja namba 4, ni beki namba 5, wanaita kitasa au beki wa mwisho, na yeye kama kawaida majukumu yake, mabeki wote wakipitwa, yeye ndo wa mwisho kuhakikisha kipa wake yuko salama, hapati shida sana.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Alafu kuna namba 6 wanamuita midfielder mkabaji, kiungo mkabaji. Kuna namba 8 kiungo mchezeshaji ambaye anachezesha hapo.
Mm.
Namba 7 winga, namba 11 winga, alafu tuna namba 9 mfungaji.
Mm.
Alafu namba 10 anamsaidia namba 9. Kwa hawa wote ni timu hii
Moja.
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 Mm.
Wanatakiwa kuhakikisha wamefunga kule, wao hawajafungwa.
Mm. Mm.
Ndivyo ilivyo familia.
Mm.
Mke, mume, watoto ni timu hii,
Moja.
Moja.
wanatakiwa wahakikishe wanafanikiwa, hawafungwi.
Mm. Mm.
Ni timu hii moja, na kila mmoja ana nafasi yake na ana mipaka yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa huo ndio mfano wa kwanza ambao natamani tuangalie kwa kuangalia nafasi ya mwanaume kwenye familia.
Mm. Mm.
Kwenye hawa wachezaji 11, wote 11 wanaruhusiwa kufunga
Mm.
Okay.
Wote hadi goalkeeper.
hadi golikipa, ila sio wote wanaweza wakadaka.
Okay. Lakini kufunga kwa unafunga. Mm. Aha, okay.
Ah, okay.
Kwa hiyo akirudi kudaka inakuwa penati ambayo tofauti na kipa.
Mm.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu sio nafasi yake.
Sio nafasi yake. Kwa sio majukumu
Kwa hiyo
Kwa
yake.
mwalimu, tunachoendelea kukipata hapa, pamoja na kwamba tunasema kwamba nafasi ina mipaka na majukumu yake na wajibu, lakini pia kuna advantage zake, yani zile kama vifaida faida.
ina wajibu, yes, na majukumu. Yes. Faida zake.
Mfano kama goalkeeper, yeye pamoja kazi yake sehemu yake ni golini, kazi yake ni kulinda, lakini advantage yake anaweza akafanya vyovyote, yeye
Yeah. Yes. Vyovyote.
Akatumia hadi mikono
akashike chochote.
Na hiyo mikono kumbuka,
akiwa kwenye nafasi yake tu ya goalkeeper.
Mm.
na kuna ile wanacholaga wanaitaga D.
Okay.
Mm.
Ndio maana hakuna nafasi ambayo haina mipaka.
Mm.
Mhm.
Kwa hata yeye kudaka ni kwenye ile ilocholwa ile D.
Mm. Akitoka nje hiyo iliyochorwa yuko nje.
Akitoka nje pale kadaka ni faulo, ni adhabu.
Okay.
Yes.
Okay.
Kwa kila nafasi ndio hivyo ilivyo hivyo.
Mm.
Mwanaume ana nafasi yake na mipaka yake.
Mm. Okay. Mm.
Mwanamke ana nafasi yake.
Mm.
Akivuka ndio utasikia mtu kaenda kamshtaki mume wake,
Mm. Inakuja faulo sasa. Mm.
Mm.
kambaka. Watu wanauliza, mume anabakaje?
Wakati ni mke wake.
Wakati ni mke wake.
Mm.
Ukiona hivyo amevuka nini?
Mipaka.
Mipaka ya nafasi yake ile.
Exact, ya nafasi yake na wajibu wake.
Okay.
Kwa hiyo umeona hivyo kwamba na kipa huyu anaweza akaenda mbele akafunga.
Mm.
Ila akienda mbele akafunga alafu huku nyuma yeye akafungwa, watu hawatahangaika
Mm.
Na ile goli kule.
kumsifia alichofunga.
Mm.
Watamind, watamkasirikia. Kwa nini unafungwa? Kwa sababu nafasi yako, wajibu wako ni kuzuia kabla ya kufunga, wala sio kufunga.
Mm. Mm.
Mm.
Ndio maana anaweza kipa akacheza hata miaka 5 hajawahi kufunga goli hata hili,
Mm. Moja.
Moja.
lakini kwa sababu anadaka anaitwa golikipa bora.
Mm. Okay.
Okay.
Mm.
Anaweza kuwa hata mchezaji bora, amekaa kwenye nafasi yake ipasavyo.
Kwamba amekaa kwenye nafasi yake ipasavyo vizuri.
Mm.
Sasa na familia tuna changamoto hiyo, watu hawakai kwenye nafasi zao ipasavyo,
Mm.
Mm.
Hapo tunaongelea kote kote wanawake na wanaume.
wanawake na wanaume na watoto.
Sasa watoto wanaelewa na wenyewe kukaa kwenye nafasi zao au wanawekwa.
Yes, kwa sababu kuna wajibu wake, yaani una wajibu wake unavyozidi kuwa mtoto.
Okay.
Kwa mfano ulivyokuwa una miaka 3 ukienda shuleni ukapoteza penseli, si mama anakupa nyingine muda huo, au baba anakupa nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Uliofika darasa la kwanza ukipoteza unakula stiki kwanza ndio
Mm.
Eh.
Alafu ndo unapewa nyingine.
unapewa nyingine.
Eh.
Ukifika form 1 ukipoteza hupewi kabisa, utajijua mwenyewe.
Apambane.
Kapambane. Umeona? Kwa na mtoto ni nafasi, ina mipaka yake, ina wajibu wake. Kwa hiyo ni mfano wa kwanza ambao tutakuwa tunaongelea kwenye nafasi tunapomwangalia, tunavyozidi kumwangalia mwanaume.
Mm.
Mm.
Na mfano wa pili, tunaangalia mfano wa msanifu majengo, architect.
Mm. Mm.
Architect ni msanifu majengo
Mm.
Mm.
anavyoanza kuchora nyumba. Tuchukulie mfano wa nyumba.
Mm. Mm.
Mm.
Nyumba tena nyumba za kisasa ambazo tunajenga, tuchukulie mfano huo. Tamani ningekuwa na ramani nzima ya nyumba ili watazamaji waone, lakini
Mm.
Mm.
tunavyoongea kwa uzuri watu wengi wanaishi kwenye nyumba.
Yeah.
Anapoanza kuchora, cha kwanza atauliza kiwanja chako kina ukubwa gani?
Mm. Mm.
Mhm.
Yeah.
Nafasi. Kwa nini ukubwa gani?
Mm.
Kwa sababu nafasi anaenda kuzitengeneza zinatakiwa ziwe na mipaka.
Mm. No.
Okay.
Kwa utasikia Ni 20 kwa 20, 20 kwa 30, si ngapi hiyo nafasi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo 20 kwa 20 nyumba inayotosha hapo itakuwa na ukubwa huu, itakuwa na vyumba vitatu,
Mm.
Mm.
inakuwa na vyumba viwili labda na sebule, au chumba kimoja na sebule na choo na jiko.
Mm.
Kwa hiyo nafasi inaamua
Mm.
Mm.
ukubwa wa hiyo nyumba.
Mm.
Kwa hiyo anaanza kuchora sasa, okay, kwenye hii nyumba bwana, mimi nataka nyumba yenye vyumba vitatu, sebule
Mm.
Mm.
na jiko na choo
Jiko na
Mm.
na store, labda na nini sehemu ya chakula pale inaitwaje pale?
store,
Dining.
dining room.
Dining.
Yes, dining room.
Yes, na kitu kama hicho, sawa. Kwa nini nataka hivyo hivyo?
Mm.
Sasa hizo nafasi anaanza kuzitengeneza.
Mm.
Mm.
Anavochora sebule kichwani tayari anajua kabisa hii ni sebule.
Mm. Mm.
So, masofa yatakaa, TV itakaa hapa, itakaa hivyo.
Mm. Mm.
Hiyo ni nafasi. Kila
Mm.
Mm.
nafasi ina jina na ina wajibu.
Mm.
Okay.
Kwa jina lake akaliita sebule.
Sebule. Mm.
Wajibu wake ni kuweka watu wakae wakiwa wanapumzika, wanaangalia TV, wakiwa wanapiga story,
Mm.
Mm.
fanya nini, ndio sebule.
Mm.
Akaendelea mbele huyu architect mchora msanifu majengo akachora chumba.
Mm.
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 Akasema hiki chumba kinakuwa master bedroom kwa sababu hiki kitakuwa cha wazazi, cha wenye nyumba.
Mm. Cha wenye nyumba.
Umeona?
Mm.
Mm.
Anakichora. Hiki chumba cha pili kitakuwa cha watoto wa kike.
Mm.
Kwa anavyo design tangu kichwani tayari.
Mm.
Hii itakuwa ni mtoto wa kiume.
Mm.
Anachora.
Mm.
Mm.
Alafu asema hapa nafasi hii store inafaa.
Mm.
Nafasi hii hapa choo.
Mm.
Kwa anaidesign ile nyumba.
Mm.
Na akimaliza hapo anafurahia.
Mm.
Mm.
Engineer akichukua ule mchoro akaijenga, watu tukiona nje tunasema wow,
Mm. Mm.
Mhm.
this is amazing.
Mm.
Ila itakuwa ni ajabu sana anapewa sasa mtu kwenda kuishi kwenye hiyo nyumba.
Mm. Mm.
Mnakuta anapikia sebleni
Mm.
Ehe, na jiko lipo.
na jiko lipo.
Kivumbi na kidasi hapo. Eh.
Chakula kitaiva, lakini ame misuse nafasi.
Matumizi ya sebule.
Nafasi. Mm.
Mm.
Na lazima chaos itatokea kwa sababu sebuleni tayari kuna vurugu mechi tayari hapo
Kuna vurugu mechi
Mm.
ya
vinafanyika hapo. Kwa sasa huyu architect ameweka hivyo, maana yake ndo ana reference point ya matumizi ya
Mm.
ya hizo nafasi.
hiyo nyumba za hizo nafasi.
Mm.
Okay.
Sasa the same Mungu alivyomuumba mwanadamu na akaumba familia,
Mm.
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 alimpa kila mtu nafasi yake.
Mm.
Sebule haikujichagulia
Mm. Mm.
kwamba mimi niwe sebule.
Mm.
Mm.
Aliyechagua ni mchoraji, msanifu majengo.
Mm. Mm.
Kwa mimi sikuandika barua nizaliwe mwanaume.
Mhm. Okay.
Mm.
Haukuandika barua uzaliwe
Mwanamke.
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 Mm.
Sasa jamii imemdefine mwanaume vibaya kwa sababu inamdefine nje ya nafasi yake,
Mm.
Mhm.
na imefika hatua tunashindana, inamshindanisha.
Mm. Mm.
Yaani can imagine unashindanisha chumba cha kulala na sebule,
Mm. Mm.
We?
haiwezekani.
Mm.
It is hard. Na kwa nini ushindanishe kwanza
Mm. Mm.
Mm.
wakati vina matumizi tofauti, vina nafasi tofauti, vina wajibu tofauti?
Tofauti ya tofauti tofauti
Ndipo hapo kuna nyimbo inaimbaga nani kama mama, si unasikia hivyo? Yaani yes, it sound good kwenye masikio,
Mm.
ya mm.
it sound good kwenye jamii, but it's not right, sio sahihi.
Mm. Ya, kwa sababu kusema nani kama tayari umeshafanya comparison.
Kwa sababu tayari sasa nani pia kama baba?
Mm.
Hakuna.
Yeah. Hey.
Kwa nani tena kama baba yani? Sasa tunalinganisha watu ambao hawafanani.
Mm.
Na wana nafasi
Yaani kama
Yani na wana nafasi
tofauti.
unalinganisha ndege na samaki.
tofauti. Exactly. Yani una gari yako Mark II unaifananisha na Fuso.
Mm. Mm.
We?
Ah, mwalimu unalinganisha na vile vya watoto kujifunzia kutembea vile vya mbao vile.
Vina wajibu tofauti. Wajibu tofauti, kazi tofauti.
Vibagadu.
Hii wajibu wake kubeba mizigo.
Mm.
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 Hii wajibu wake kubeba watu wanne, afu unazifananisha.
Mm.
Hakuna kama Mark II, ila pia hakuna kama Fuso.
Mm. Yeah.
Kwa sababu Mark II hawezi fanya
Kwa definition, namna ya maana ya mwanaume
Mm.
Mm.
imekosewa.
Mm.
Mhm.
Zamani tulikuwa tuna define, unamdefine mwanaume kwa kazi anazofanya.
Okay.
Mwanaume alikuwa anadefiniwa kwa kazi anazofanya.
Mm.
Kwa mwanaume anaenda vitani.
Mm.
Mm.
Sawa?
Mm.
Sasa leo hiyo definition imekufa kwa
Mm.
Mm.
sababu watu wanaweza wakapigana vita kwenye kachumba kama haka.
Mm.
Mm.
Mtu amekaa tu kwenye nyumba kwenye laptop kama hii, Mizinga inaanguka tu huko.
Mm. Anarusha tu vitu.
Sasa kwa manake aliyekaa hapo unaweza kukuta katoto ka kike tu kana miaka 21 hivi.
Area view napigwa pale boom. Mm.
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 Kwa je, huyo ni mwanaume ka Gen Z?
Ka Gen Z.
Kwa definition ya mwanaume maana yake imepitwa na
Kanatingisha.
Na wakati.
wakati.
Mm.
Wakati definition ya mwanaume haitakiwi ipitwe na wakati, wala definition ya mwanamke haitakiwi ipitwe na wakati.
Okay.
Yaani ni all weather.
Sakam, yes, all weather.
Okay.
Kwa walikuwa wanafanya hivyo. Yaani kwa wanasema, yani unajua zamani walikuwa wanaendesha ndege, si magari, manini, ni wanaume.
Mm. Yeah.
Ila leo tuna marubani wangapi? Wanawake.
Wanawake wapo wengi hapa.
Ila kipindi hicho yani kwa mwanamke tukuendesha gari ni issue.
Mm.
Mm.
Tukatungiwa hadi kitabu kile How the Bus Driver. It is a true story.
Mm. Okay.
How the Bus Driver, kwamba ni ajabu anamshangaa mwanamke anaendesha gari.
Mm. Gari.
Kwa leo huwezi kusema kuendesha gari ni kazi ya wanaume.
Mhm.
Kwa hiyo ukimdefine mwanaume kwa hivyo amepita.
Kwa vitu anavyovifanya.
Mm.
Hiyo inapita. Lakini pia jamii imemdefine mwanaume kwa vitu anavyomiliki.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani kwa vitu anavyomiliki. Nasema yeye huyu ndo mwanaume.
Mm.
Mm.
Yaani nilikuwa napenda kusema ukiweka hapa IST na range.
Mm.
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 Yaani watu wakiona sikia mwanaume wanapita. Ukishasikia sentensi huwezi kusikia mtu akasema IST ndo mwanaume hiyo.
Wewe mwenyewe una
Tayari unamdefine mwanaume kwa kitu anachomiliki.
miliki.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo huyu mwanaume alikuwa na range.
Mm.
Sawa?
Mm.
Siku anapoteza range, mambo yanaenda vibaya, anarudi kwenye pikipiki.
Mm. Mm.
Tayari inferiority inaingia ndani yake,
Mm.
Anaanza kujiona sio mwanaume tena.
anajiona sio mwanaume kwa sababu tayari jamii imemtolea maana mwanaume ni vitu anavyo
Miliki.
Nini?
miliki.
Mm.
Leo jamii inamdefine mwanaume kwa kiwango cha pesa anachomiliki.
Mm.
Mm.
Kwa kiwango cha pesa anachomiliki.
Mm.
Ni kweli unaweza ukaoa mwanamke wakati huo ndio unaongoza mshahara.
Mm.
Mm.
Una hela nyingi.
Mm.
Ta mama kawa rais.
What?
Mm.
Je, wanaume wako unapotea kwa sababu amekuzidi pesa? Sasa kwa sababu tusha jamii imemtengeneza, ndio maana nikasema
Hapana.
Mm.
issue mwanzoni ile swali umeniuliza inaenda kwenye malezi.
Mm.
Tangu kwenye malezi tumemfanya kwamba mwanaume hela.
Mm.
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 Lakini kumbe tumemdefine nje ya context ya nafasi yake.
Ya nafasi ya okay.
Mm.
Kwa sikatai wajibu wake unamlazimisha kuwa na pesa,
Mm.
Mm.
lakini that's sio priority ya kwanza na sio kinachomfanya awe mwanaume.
Na sio kinachomfanya awe mwanaume.
Okay.
Hivyo vinakuja kucompliment, vinakuja tu kujazia wanaume yake, lakini upo, yani uko pale.
Mm. Wanaume wake ambao tayari upo.
Mm.
Kwa ana define. Imefika hatua jamii ina mdefine mwanaume kwa maumbile.
Mm.
Mm.
Yaani kajitu kama mimi hapa naonekana sio mwanaume yani. Yani kwa sababu kuna mwamba akisimama na ma six pack yani yeye ameenda hewa wanaita
Eh.
Nini?
nini? TDH nini?
Mabodybuilder wale manini eh?
Tall dark handsome, TDH, tall dark handsome.
Tola and
Yani hivyo. Kwa mtu kuna wanaume wengi wanaenda gym sio kwa sababu wanapenda afya za miili yao,
Mm.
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 ila kuna definition ya jamii inampa mwanaume.
Anajaribu kudefine wanaume wake.
Kwa anajiita Yesu wanaume wake kwa anaenda gym anafanya, sio kwa sababu anapenda mazoezi,
Mm.
Anataka kuprove a point.
hata kuprove kwamba I'm a man.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa wanamdefine mwanaume nje ya nafasi yake. Sebule haiwi sebule kwa sababu ina makochi.
Mm.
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 Sebule ni sebule kwa sababu aliye design, aliyechora, aliichora na kuipa nafasi hiyo.
Mm.
Okay.
Mm.
Kwa hivyo vingine vinakuja kuipamba hiyo sebule ivutie zaidi faidi, lakini haifanyi kwamba havifanyi ndio iwe sebule.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo tuna wanaume wengi sana wamejeruhika kwa sababu ya maana ya mwanaume ambao wameikuta kwenye jamii
Mm. Ya mwanaume.
Ambayo sio sahihi.
ambayo sio sahihi.
Mm.
Na shetani anapambana sana hapo kuileta hivyo.
Mm.
Na ukiangalia sasa na wanawake imefika hatua sasa wanapambana kujiona wanaweza kufiti kwenye nafasi ya mwanaume,
Mm. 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 Nafasi ya mwanaume.
Mhm.
ambapo na wao wanapwaya.
Mm.
Yaani hapa sasa hivi nyanyua chuma uwe na vitonge humu, ukaze, fanya nini, uwe
Mm.
Kama nakuona,
na kigimbi,
Kaza sauti kidogo.
kama nakuona six pack
kaza sauti, ongee bezi pale nini. Hivyo vitu havikufanya wewe mwanaume.
Mm.
ah, unakuwa na range nini, unajisikia like naweza kuprovide, najimudu na kumudu.
Yani hivyo, yani kwa unapambana, I can provide, I can fanya nini. Yes, haiwi hivyo. Na research zinaonyesha hivi, wanawake wengi sana waliojaribu kulea
Mm.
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 watoto wa kiume
Mm.
Mm.
peke yao,
Mm.
Mm.
hao watoto wa kiume wengi wameharibikiwa.
Mm.
Mm.
Wengi wameharibikiwa, na wengi wanawake wa hivyo wanaamini kwa sababu nina pesa, nina kazi nzuri, nina cheo,
Mm. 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 Mm.
Mm.
kwa nitampeleka mwanangu shule yoyote nayotaka,
Mm.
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 nitampatia chochote anachokitaka.
Chochote anachotaka.
Mm.
Mm.
Lakini mwisho wa siku anakuja kushangaa
Mm. Mm.
Mm.
huyu mtoto anakuwa kituko.
Mm.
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 Anaweza kaingia kwenye ushoga,
Mm.
Mm.
anaweza kaingia kwenye uraibu wa aina yoyote, anaweza yani anashangaa kitu gani?
Mm.
Au mwingine anamlea hivyo, afu mtoto akishakuwa mkubwa anamuuliza mama, baba yangu yuko wapi?
Mm.
Mm.
Baba yako wa nini? Si una nini upati? Kwa nini?
Eh, umekosa nini?
Kumbe ambacho hajui, hela hazikufanyi uwe mwanaume,
Mm. Ah.
Yeah. Wala hizo shule nzuri na hizo luxury zote.
wala shule nzuri hazikufanyi hivyo, vyote hivyo havifanyi.
Mm.
You have your very good position. Una
Mm.
Mm.
nafasi yako nzuri sana ya kama mwanamke
Mm.
Mm.
ambayo ina mipaka yake. And
Mm.
Mm.
that's why nawashauri hadi single mama, una mtoto wa kiume, tafuta male figure,
Mm. Mm.
Mm.
tafuta mtu wa mwanaume ambaye anaweza kusimama nafasi kama baba kwa huyo kijana wako.
Mm. Okay.
Sasa mwalimu, kuna mwingine anakuwa anatafuta male figure kwa ajili ya mtoto wake, lakini akienda kwa male figure, male figure ndo anamfundisha yule mtoto kwamba mwanaume lazima, yani ili uwe mwanaume kamili uwe na hela, uwe na 1 2 3 4 5 6.
Sasa unavyotafuta male figure, manake sio kila mtu anatakiwa awe role model wa mtoto wako.
Mm.
Mm.
You need to know. Ndio narudi pale pale, reference point yako ya mwanaume ni nini?
Mm.
Ukiruhusu mwanaume wa hivyo ndo awe male figure kwa mtoto wako, maana yake ndo reference point yako. Maana yake mpaka unamruhusu, unamjua huyo mtu
Mm.
Na probably na wewe ndicho unachokiamini.
anaamini katika nini, na wewe unachokiamini, unachokitaka. Lakini ukiwa na reference point nzuri, ni rahisi kupata mtu sahihi
Mm.
Okay.
ambaye atasimama. Ndio maana jamii ya zamani ya Kiafrika, naambia hivyo, alikuwa baba akifariki anatafutwa mtu ambaye watoto wanaambia huyu ndio baba yenu.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Kwamba anamuoa mama yao au sio lazima.
Wengine walikuwa wanamuoa mama yao, wengine not lazima amuoe mama,
Mm.
Mm.
lakini mkiwa mna shida yoyote kama baba, huyu hapa.
Kwamba baba huyu hapa.
Kwamba huyu ndo anasimamia affairs zote.
Yes, ndio jamii zote zina fedha zote. Kwa nini? Kwa sababu wanaume is not only money, ni zaidi ya hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwa mwanaume ni nafasi, the positional. Kwa hiyo tunapomdefine tunataka tumdefine kwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ukienda, hiyo ni research nimekuonesha, yani watu wana hela lakini watoto wao wa kiume
Mm.
Mm.
wamekuja wameharibikiwa.
Mm.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu waliamini wao wanaweza wakaziba gap
Okay.
Mm.
la baba. The same wanaume, hata ufanyeje, uwe na kasauti nyororo, ubadilishe viungo, ufanye nini, huwi kwa sababu yani huyu mwanamke, yani you are not there, you are not there.
Mm.
Kwa nini? Is not your position.
Mm.
Is not your position. Sasa huyo ndio mwanaume ambaye natamani tumuangalie kwenye nafasi.
Mm.
Kwa nini ni muhimu ujue nafasi yako? Why ni very important? Kwa sababu maisha yanajumuisha watu wengine.
Mm. Mm.
Okay.
Hauishi peke yako.
Mm.
Familia ni muunganiko wa mtu zaidi ya mmoja.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo you need to know your position.
Mm.
Ofisini unafanya kazi na zaidi ya mtu mmoja. Biashara zinahusisha watu zaidi ya mtu mmoja.
Mm.
Kanisa ni mjumuisho wa watu wengi.
Mm.
Kwa hiyo vyovyote vile, nilisema mwanzoni pale, ugomvi mwingi sana unasababishwa na kitu kinachoitwa nafasi.
Mm.
Nafasi.
Aidha mtu ameiacha iko wazi
Mm. Mm.
Mm.
au ameitumia vibaya.
Mm.
Mm.
Wanaume wametumia nafasi zao vibaya kwa kiwango ambacho wanawake wakaingiwa na hasira.
Mm. Mm.
Kwa kuna wanawake wengi wanaenda kusoma si kwa sababu wana shida sana na elimu,
Mm.
Mm.
ni kwa sababu wamenyanyaswa na mwanaume mmoja mwenye
Mm.
Mm.
elimu.
Mm.
Okay.
Kwa kusoma yake huyo haitokuwa na attitude nzuri.
Yeah. Ni kama payback, anatafuta payback.
Yes, ni majeruhi, amejeruhika huyo.
Mm.
Mm.
Kwa kuna mwanamke anaenda kununua uwanja amiliki, ni kwa sababu wakati wa kurithi wanaume hawakumpa sehemu,
Mm. Mm.
Mm.
walitumia nafasi vibaya. Kwa hiyo huyu ana hustle, anafanya hivyo. Sasa mtu wa namna hiyo ni hatari sana kuhusiana na mtu ambaye amejeruhiwa kinafasi.
Mm.
Mm.
Very dangerous.
Mm.
Kwa sababu ukiwa naye anataka kuprove,
Mm.
Okay.
I can do, I can do, I can do.
Mm. Yaani yeye life yake ni kuprove a point, kuprove a point.
Yes, yeah, kwenye nafasi hizo zinazokuja.
Eh.
Kwa sasa ukijua nafasi yako inakusaidia.
Mm. Mm.
Kwa nini inakusaidia? Kwa sababu kila nafasi ina kusudi lake.
Mm. Mm. Mm.
Kila nafasi ina kusudi lake, ina mipaka yake.
Yeah. Mm. Mm.
Huyu anaitwa nani? Mfalme.
Mm.
Mm.
Mfalme ana kazi yake, ana kusudi lake, ni nafasi.
Mm.
Huyu ni mkuu wa majeshi.
Mm.
Mm.
Mkuu wa majeshi ni nafasi.
Mm.
Ina kusudi lake, ina wajibu wake,
Mm. Mm.
Mm.
ina mipaka yake.
Mm.
Huyu ni nani? Ni mchungaji, ana mipaka yake.
Mm.
The same kwamba hii ni serikali, serikali ina nafasi yake, bunge ina nafasi yake, mahakama ina nafasi yake.
Mm.
Ndio kwenye nchi ndio inakuwa na vitu vitatu na ina mipaka
Yeah.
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 yake, kwamba okay, huyu ni baba, baba ni jina, jina lina nafasi yake.
Mm.
Kwa mfano ukichukua, ukienda kuangalia maana neno baba, baba maana yake ni mwanzilishi.
Mm. Mm.
Mhm.
Maana ya baba ni mwanzilishi.
Mm.
Kwa ndio maana unaitwa kwa jina la baba yako.
Mm.
Sasa nikiolewa.
Ukiolewa,
Mm.
anayekumiliki, tuna transfer umiliki sasa. Baba ndo aliyekuwa anakuongoza, nao anakuongoza mume wako.
Mm. Okay.
Ndio maana wanaita my lord.
Mhm.
Neno lord ni bwana wa, yes.
Bwana wangu, naomba mwite mume wako bwana wangu.
Mimi na swali la uchokozi. Umeolewa na umestick na jina la baba yako.
Is not bad kwa sababu ya vyeti kisheria kinini, lakini kiutendaji
Oh. Eh. Mm.
Mm.
you operate under your husband, unafanya kazi chini ya mume wako.
Mhm. Na ndio maana tunasema mke wa fulani, Mrs.
Uwezi ukatoka sasa mke wa fulani, uwezi sasa ukatoka hapa yani, baba tunataka tujenge nyumba utaonekana kituko.
Okay. Ah, baba inaenda kwa baba. Oh, okay.
Unaenda kwa mume wako, mume wangu tujenge.
My Lord. My Lord, tujenge.
Eh.
Si unaenda bwana wako yule kaja, si unaweza kwenye soga hizo.
Mm.
Ila mkiolewa hamuitumii tena ile bwana wako yani. Bwana wako alikuja hapa.
Mm.
Kwa baba ni mwanzilishi.
Mhm.
Ndio maana tunamuita Nyerere baba wa taifa.
Mm.
Mm, okay.
Baba ni mwanzilishi. Lakini maana ya pili ya baba, baba ni wajibu.
Mm. Mm.
Mm.
Baba ni wajibu, kwamba ndo analea na
Mm.
Mm.
ni wajibu.
Mm.
Kwa kuna wanaume wengi sana wamezalisha ila sio baba, hawalei.
Mm. Mm.
Mhm.
Kwa wame misuse nafasi.
Kwa hiyo unaungana na ule msemo unaosema kwamba yani sio kitu automatic, yani kuwa mwanaume haikufanyi kuwa baba by default.
Exactly, kwa sababu baba ni wajibu.
Mm.
Kwa kuna wanaume wengi sana wameishia kuanzisha ila wamekwama kwenye wajibu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baba ni mamlaka, ni authority name.
Okay. Mm.
Ndio utasikia ngoja baba yako aje.
Mhm.
Ni ajabu sana wewe ndo baba huko pale alafu unamwambia mtoto wako ngoja mama yako aje.
No, labda kuna vitu ambavyo
Ni cha kimamlaka, ni cha kimaamuzi yani. Kwa kuna wajibu, ndio maana kila kitu kina nafasi yake. Na huwa nikiwa nafundisha vijana wananiulizaga yani mwanaume anatakiwa aweje nini?
Mm.
Kuna wajibu kwenye kila nafasi na wajibu na mtazamo. Nikawa naambia watu, imagine unaolewa na mwanaume ambaye yani leo hamna mtu atashangaa
Mm. Mm.
mm.
Belinda hapa ndani panya ametokea.
Mm.
Mm.
Belinda anaruka ruka, hey, panya, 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 alafu unayedate naye unashangaa amekutembelea siku hiyo nani mpenzi wako, panya anatokea anaanza kuruka, hey, panya, panya.
Jehova Shama, Jehova Shama, Jehova Shama.
Ni kitu ambacho hata kusimulia huwezi.
La haula la haula.
Kwanza unahakikisha unayemsimulia ana kifua, ni freezer inayogandisha, ako share.
Shoga yangu, shoga yangu. Shoga yangu share. Hivi nitasema nakwambia kuna mtu naika character.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani sasa mmeshangaa hivyo?
Yeah.
Kwa sababu baba ni protector.
Mm. Kwa mwanaume kazi ya basi.
Ni mlinzi. Do you see? Kwa hiyo wanaume ni zaidi ya vile ambavyo tunadefiniwa navyo.
Mm.
Mm.
Yaani kuna mtu, sikia, yani kuna mtu anaweza akawa rais wa nchi ila akashindwa kuwa baba
Mm. Mm. Mm.
kabisa.
Mm.
Mhm.
Anaweza akawa CEO wa kampuni na inafanya vizuri ila akashindwa kuwa baba mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sababu baba una wajibu wake.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo ndo unawaga naambiaga watoto wengi sana wa wachungaji au viongozi wa dini huwa hawafanyi vizuri.
Mm. Mm.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi huwa wanaamini kwa sababu yeye ni mchungaji, automatic watoto wake watafanya vizuri.
Mm. Mm.
Mm.
Hiyo nafasi ya uchungaji ni kwa wengine.
Haihusiani na ubaba.
Ukija nyumbani wewe ni baba.
Mm.
Kwa wewe ni mwanzilishi, wewe ni mlezi.
Mm. Mm.
Wewe ni una wajibu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo the same mama ni nafasi,
Mm.
ina wajibu,
Mm.
Mm.
ina tabia zake. Kwa hiyo ina wajibu na tabia zake.
Mm.
Wajibu unatengeneza tabia.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo ndio kama vile zile nafasi kurudi kwenye mpira, golikipa
Mm. Mm.
Mm.
ana tabia zake
Mm.
Mm.
namna ya kuruka hadi aina ya mazoezi.
Mm.
Mm.
Ni tofauti na wengine.
Yaani hatumtegemei golikipa afanye hivi, mpira unakuja anajibana
Anakuja anakwepa hivi.
Kama anacheza rede.
anafanya machozi.
Kwa the same baba, mama, watoto ina tabia zake na Mungu ameumba hivyo.
Mm. Okay.
Ameumba hivyo. Kwa kama vile sebule, jiko, vyote vina tabia yake. Jikoni kule tuna masinki, si na nini, tutaweka ile ya kutolea moshi.
Mm.
Ina tabia yake ambayo ni tofauti na chumbani, ni tofauti na store.
Mm. Mm.
Sasa mwanaume akirudi kwenye nafasi yake, akastiki kwenye nafasi yake, tukimkuza mtoto wa kiume kujua kutembea kwenye nafasi yake, hakuna kitu kitakachomtoa, sio hela, sio cheo, kwa hata mfili ya mke wake kuwa na elimu kuliko yeye,
Mm. Okay. Mm.
Okay.
kwa sababu anajua nafasi yake. Na mke akijua nafasi yake,
Mhm.
Nafasi yake.
hata jitahidi kuwa mwanaume, kwa sababu hata akijitahidi hawezi,
Yeah.
Mhm.
kwa hata mshinde hela wanaume wake. Cha muhimu mwanaume amesimama kwenye nafasi yake, ataenjoy.
Mm. Okay.
Ataenjoy hiyo maisha, ataenjoy hiyo familia, ataenjoy.
Mm.
Watu wengi wanakisomaga kitabu cha Mithali 31, kitaga Mithali ile mwanamke ana
Mm.
Mwanamke wa mithali yule.
merikebu ya nini nini, Mithali 31.
Mm.
Ukisoma kuna mstari na upenda anasema hivi, mume wake
Anachili.
anajivunia mbele ya wanaume wengine.
Mm.
Kwa nini anajivunia? Kwa sababu he is a leader. Hafeel inferior.
Okay.
Hajioni duni. Amemtengeneza, haimaanishi kwamba yeye hafanyi kazi. No, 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 no. Ameproduce a good leader, anaenjoy kuona anaoongoza wanafanya vizuri.
Wanakuwa.
Mhm.
Kwa that's the position ya baba. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia nyinyi mtafanya makubwa kuliko haya.
Zaidi ya.
Mm.
Kwa that's why kama baba natamani watoto wangu waje wafanye zaidi.
Makubwa zaidi.
Natamani mke wangu asome afanye yani zaidi. No, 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 fanya hiki. Kwa nini sasa ni muhimu kukaa kwenye hizo nafasi? Kwa sababu tumeshaangalia kuna hizo wajibu na kusudi kwenye hiyo position.
Mm.
Why ni muhimu kujua hizo nafasi? Kwa sababu moja, huwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue nafasi yako.
Okay.
Yaani huwezi ukawa kipa, ukawa beki, ukawa midfield, ukawa mfungaji at the same time.
Tena kwa wakati mmoja. Mm.
Huwezi kuwa kila kitu. Kwa hiyo you need to know your position. Na ni muhimu sana kuolewa kama hujaolewa au kuoa kama hujaoa na mtu ambaye anajua nafasi yake.
Okay. Mhm.
Wakati huo wewe unajua nafasi yako.
Mhm.
Kwa sababu ni rahisi sana kutamani mwingine, yeye wewe ndio mwanamume kama hivi, wakati wewe pia umeacha nafasi yako, umeacha goli.
Nafasi yako.
Mm.
Kwa mkipigwa inakuwa imepigwa familia yenu, sio yeye. Ni timu imeharibika.
Mm.
Kwa nafasi kama kawaida, jua ina mipaka ina nini, lakini why ni muhimu? Kwa sababu kwenye nafasi yako kuna furaha ya kweli. Mungu ameweka furaha ya kweli kwenye position yako.
Mm.
Golikipa haoni wivu namba 9 kufunga.
Mm.
Kama ataona wivu, ataona wivu golikipa mwenzie anavyodaka kuliko yeye.
Alafu yeye anavyofungwa.
Anafunga. Ila namba 9 akiwa anafunga, kipa anafurahia, anaona fahari.
Mm. Mm.
The same, yani mke wangu anavyofanikiwa natakiwa nione fahari.
Mm.
Mume wangu anavyofanikiwa natakiwa nione fahari.
Fahari.
Utaona fahari kama utakuwa kwenye nafasi yako.
Nafasi yako.
Mungu ameweka furaha kwenye nafasi yako.
Mm.
Yaani una enjoy kwenye nafasi yako.
Mm.
And that's why hakuna mwanamke ambaye hapendi kuongozwa.
Mhm.
Very true, very true.
Unless otherwise huyo mwanaume ana misuse hiyo nafasi, anaitumia vibaya.
Hiyo nafasi ya uongozi.
Hapo ndipo ambapo mwanaume unaona ana reluctant, anarudi nyuma na estate.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ametumia nafasi yake
Vibaya.
Vibaya.
vibaya. Sasa kosa linalokujaga ni hapa, tunakimbiliaga kuichukua hiyo nafasi badala ya kuanza kwanza kujua namna gani tamfanya huyo mwanaume arudi kwenye nafasi yake.
Sasa hilo jukumu tena ni langu tena mwalimu.
Mhm.
Kila mtu ana wajibu wa kufanya timu iwe imara.
Sasa kama team player hataki.
Sasa kama timu player hataki, hapo kuna mambo makubwa mawili. Moja, ulikosea tangu mwanzo.
Kuchagua team player.
Yes.
Shughuli.
Sasa na kama ulikosea sasa kama ulikosea sasa ndio watakuwa waanze kutafuta hizo jitihada za namna gani kumfanya
Shughuli.
Mm.
arudi.
Mwalimu, ngoja kwanza, mimi nijua kama ulikosea unabadilisha.
Badilisha ni last option au?
Ah, mimi nijua kama umekosea unabadilisha eh.
Unakuwa usajili mpya.
Unajua usajili kwenye mpira si tuna difference.
Eh.
Unafikiri watu tunasajili kila siku tu?
Eh.
Kuna kipindi cha kusajili.
Ah, kwa lazima ule matunda ya uchaguzi
Kwa hiyo nisubirie msimu
Yeah, ya chaguzi zako.
zako.
Sasa kwa sisi Wakristo uchaguzi, usajili mwingine ni hadi afe.
mpaka msimu utakapoisha. Eh. Mm. Eh. Jamani.
Na mwamba afi.
Kwa unless ujitoe kwenye ligi. Do you see? Lakini kiukweli Mungu ameweka furaha kwenye nafasi zetu.
Mm.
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 Ameweka furaha kwenye nafasi zetu. Yaani kuna wakati nikicheza na watoto wangu wakanifurahia vile, yaani na enjoy kama ni bonge la moja la mtu mwenye hela hatari.
Mm. Mm.
Why? Kwa sababu watoto wangu wameona I'm a good baba.
Mm.
Mimi ni baba mzuri, kwamba nimecheza kwenye nafasi yangu vyema.
Mm.
Unajua mwalimu, ni kuingilia hapo kidogo, ulivyosema hivyo kwamba kosa linapofanyika ni kwamba pale mwanaume, tukiendelea kumwongelea mwanaume au baba, anapotoka kwenye nafasi yake, mwanamke au mama badala ya kurekebisha anaamua kuchukua nafasi ya baba.
Yeah.
Hiyo nimerelate na kuna ilikuwa nadhani ni conversation au ni maongezi watu walikuwa wanauliza kwamba inakuwaje sasa hivi wanaume wengi au vijana wanapenda ile labda okay, sio vijana, baadhi ya waume ambao wameshaoa wako tayari kwenye mahusiano wanakaa pamoja, wanapenda ile hali ya kama mama anafanya kila kitu na
Mm. Wanaume. Mm. Mm.
Haimpi shida.
haimsumbui.
Yeah.
Mmoja wapo akasema kwamba sasa inisumbue nini kama wewe umeamua kuja na kusema unafanya yote, fanya. Kwa hiyo anaamua tu kama kukususia.
Sasa tunarudi
Wewe si umeamua, fanya yote
Fanya.
swali lenu la kwanza tuloanza nalo.
yachoka. Mm.
Issue ni how he raised them.
Mm.
Okay.
Alivyolelewa, amekuzwa vipi, kwenye
Amekuzwaje?
Mm.
mazingira gani?
Ndio maana wazee wetu walikuwa na unyago, wana nini, wanafundisha ujasiri, fanya nini.
Mm. Hiyo mambo sasa hivi yako wapi hayo?
Ndio hicho, it takes a man to build a man.
Man.
Okay.
Paulo anaandika kwenye Tito anasema, enyi wanawake wazee wafundisheni wanawake vijana.
Wafundisheni vijana. Mm.
It takes a woman to build a woman.
The woman.
Mm-hmm.
Hapo ndo kosa anakuja. Kwa hiyo anafanya hivyo kwa sababu anataka mteremko.
Mm.
Anafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu amelelewa hivyo,
Mm.
Mm.
amekuzwa hivyo. Kwa hiyo tumekuza kizazi ambacho kinapenda mteremko.
Mm.
Mm.
Hatujakuza kizazi cha kucheza kwenye nafasi zake.
Nafasi.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana kwamba jamii inazidi kuwa worse kwa sababu familia haimtengenezi mtu kwenye nafasi yake.
Mm. Mm.
Kanisa, sijui taasisi za dini hazimtengenezi mtu kwenye nafasi yake.
Mm.
Serikali haimtengenezi mtu kwenye nafasi yake.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa bonge moja la chaos kwa sababu kila mtu anacheza.
Mm.
Kwa hiyo dunia imekuwa uwanja wa fujo. Kile kitabu kimeandikwa dunia uwanja wa fujo kwa sababu
Yaani mwalimu ajaribu kutafakari jinsi chaos ilivyo, kwamba anajaribu kuwaza huyu sasa ndo kijana, ndo mwanaume sasa. Leo aliambiwa kwa mwanaume ni misuli, kaenda katengeneza misuli, hajakaa sawa, ni mali, kaenda anatapatapa.
yeah, misuli ni mali, anatafuta hadi apate.
Kwa hiyo yani ni kama tupo kwenye kipindi
Kinachokutia kutosha, si ametafuta pesa hiyo. Sasa pesa zimekuwa za kipuuzi, zinavutaga watu wengi wanafiki
Mm. Mm.
machawa.
kuliko halisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zikivuta hivyo utakuta anaoa,
Mm. Mm.
Mm.
mwisho wa siku afilisika, anaachwa, kwa sababu
Eh.
Mm.
yani kilichowaunganisha ndio kitakachowashikilia.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa kama uliunganishwa kwa huyo mwanaume kwa sababu ya pesa,
Mm.
Mm.
amini amini nakwambia, siku zikiisha kiunganisho
Mm.
Utobaki.
kinakatika.
Hakuna sababu tena.
Kama kilichowaunganisha ni bia,
Mm.
Mm.
zikikosekana ta.
Mm.
Ni muscles.
Mm.
Kama kilichokuunganisha, waga naambiaga watu, kama ulioa kwa sababu ulimwangalia makalio, siku kigundua unaoga na wewe unayo, upendo unaweza katea.
Mm.
Kinachowaunganisha kina nguvu ya kuwashikamanisha.
Mm.
And
Mm.
Mm-hmm.
that's why nikasema ni muhimu sana kujua this is my position.
Mm.
Mm.
Huyu naye kwenda kuoana naye na familia yupo anaijua position yake.
Kwenye position yake. Mm.
Mm-hmm. Na anaheshimu nafasi yangu.
Kwa yes, it's not about just emotions, feelings.
Mm.
Mm.
I love him, I love her.
I feel butterflies.
Yeah, watu wanaachana. Research zinaonyesha ilikuwa kwa Marekani, watu wanaachana zaidi ya 80% sio kwa sababu hawapendani,
Mm.
Yeah.
ila kwa sababu ya vitu vingine hivyo, na kimoja ni position.
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Kwa kwangu it is a calling.
Mm.
Mm.
Turudi kwenye nafasi zetu, tuwaraise vijana wa kiume kwenye nafasi zao,
Nafasi. Mm.
Mm.
tuwaraise vijana na ukikaa kwenye nafasi zao,
Wa kike pia.
Mm.
Mm.
na tujifunze kuto misuse nafasi,
Nafasi.
Mm.
Mm.
kwa sababu wewe ni mama basi una misuse, una uwezo kufanya hivyo, kwa sababu wewe ni
Mm.
Mm.
baba una misuse na unaitumia nafasi yako vibaya.
Mm.
Mm.
No, Na ndio maana hapo sasa unapohitajika upendo, sababu unayempenda hutomfanyia kitu kibaya,
Mm.
Mm.
hutomkebei.
Nimekumbuka ule msemo usiyempenda akaja.
Kwa kwangu this is the topic ambayo nilitamani to share for 2 days.
Mm. Ah, mwalimu asante sana.
Wow. I say.
Mimi nina swali. Nahisi kama umeligusia, lakini natamani uligusia labda kidogo zaidi hapo kidogo, hata kama ni kwa dakika 2, kwamba sasa mimi ndo mwanaume nimesikiliza, au mimi tu kwenye nafasi yangu ya mwanamke nimesikiliza na nimegundua kwamba sijakuwa nikitambua nafasi ya mwanaume kwenye maisha yangu, au nimekuwa najua kwa sababu labda nimelelewa nikisikia mwanaume ni kichwa na nini, lakini labda napata ukakasi kwenye kuiheshimu ile nafasi kiasi cha kwamba nahisi mimi ndo sababu ya yule mwanaume anashindwa kuendelea kukaa kwenye nafasi yake.
Kidogo tu maana kamuda kako nje. Mm. Kukaa kwenye nafasi yake.
Nafanya nini? Au mimi ni mwanaume, swali hilo, mimi ni mwanaume, mimi najitahidi kuwa kwenye nafasi yangu, lakini mwenzangu haheshimu na kutambua nafasi yangu.
Moja, kila siku watu tunajifunza, kila siku.
Mm.
Mtu yeyote ambaye hapendi kujifunza
Mm.
Mm.
hafai kuwa kwenye timu.
Okay.
Ndio maana wa timu wanafanya mazoezi every day,
Every mm.
Okay.
tena wanafanya mazoezi muda mrefu kuliko wa mechi.
Mm. Mm-hmm.
Sisi hatutaki kujifunza.
Mm.
Kila siku najifunza niwe mwanaume mzuri, every day utakuwa ni leo.
Mm.
Lakini cha pili, mijadala, mashauri, kukaa, kuongea, kujadili ni moja ya kitu ambacho natamani kiingie kwenye familia nyingi.
Mm.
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 Tunajadili, tunaonaje maisha yetu ya familia yetu miaka 10 ijayo itakuwaje?
Mm.
Once you kuwa baba haimaanishi unajua
Kila kitu.
Kitu.
kila kitu. Kuna michango kwa
Mm.
Mm.
mtoto, kuna michango kwa mama,
Mm.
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 kuna hiki hivyo, na familia nyingi ambazo zimefanikiwa wanatambua hicho kitu.
Mm.
Sasa sisi wengi kwa sababu hatujalelewa kwenye nafasi hizo, kwa sababu haujui mimi ndo baba.
Mm.
Mm.
Yes, it's true, wewe ni baba, lakini haujui kila kitu.
Mm. Mm.
Mm.
Tengeneza mazingira ya kupata kingine kwa huyu, kingine kwa huyu, mkiweka pamoja mnapata kitu kikubwa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo my calling, wito wangu wa kwanza, jifunze, know your position.
Okay.
Okay.
Cha pili, talk each other, muwe na vitu mijadala.
Mm.
Ndio naambia kitu kinachotakiwa kujadiliwa kisipuuziwe kwa sababu mimi ni mama, kwa sababu
Mm.
Mm.
mimi ni baba, kwa sababu mimi ni mpenzi, kwa sababu ni no.
Mm.
Mm.
Tujadili, na tutakapojadili kwa lengo la kujenga kwa upendo,
Mm.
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 mambo yanaenda kuwa mazuri. Sasa wengi tunajadili kuonesha kwamba you are wrong,
Okay.
Wrong, I'm right.
I'm right.
Okay, kwa hapo kwenye
Mhm.
Mimi niko sahihi, wewe umekosea.
lengo pia.
Wengi tunajadili, tukijadili tunajadili kwa mtazamo huo wa
Mm.
Mm.
kuonesha kwamba mimi niko sahihi, tayari defensive.
Tayari mtu anakuwa defensive. Mm.
Kwa hatuwezi tukafikia kwenye level ya kwenda mbele zaidi.
Mm.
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 Kwa kwangu mimi tukae, hamna mwanadamu ambaye hafanyi makosa.
Yeah.
Mm.
Lakini ukifanya makosa, what are you doing?
Mm.
Mm.
Upo tayari kurudi kwamba mke wangu hapa nimeingia chaka,
Mm. Mm.
Mm.
nimekosea.
Mm.
Mume wangu hapa nimeingia chaka, nimekosea. Mpenzi wangu, kwa kweli kile ulinishauri ulikuwa sahihi. Abraham Lincoln ni mmoja wa marais aliwahi kumwandikia jenerali wake,
Mm.
Mm.
walikuwa kwenye mashauri ya vita kupigana.
Mm.
Alafu yeye akafanya maamuzi kwa sababu ni rais.
Mm.
Alafu hayo maamuzi akabounce kwa
Mm.
Mm.
akamwandikia jenerali wake akamwambia, you were right, I was wrong, president.
Barua. Mm.
Ambao ni moja kitu kilimpa heshima kubwa sana Abraham Lincoln,
Mm.
Mm.
kwamba ni kweli ni position yake ni ya juu,
Mm.
Ya juu, yeah.
lakini anakubali kwamba yes, I was wrong, you are right, kwa
Nilikosea.
Mm.
maandishi na sio kwa kificho.
Mm. Mm.
Mm.
Do you see?
Ushahidi kabisa upo.
Yes, hivyo vitu
Screenshot sha.
Mm.
tuna vimiss kwenye mahusiano yetu.
Yeah. Huku kwetu ni wazazi hawakosei.
Mkubwa akosei.
Mm.
Na pia nilishai kuona mtu alisema kwamba mwanaume yani sio wa kumfundisha like kwa sababu anajua like yani nafasi yake kuheshimika kwake ni pia kuto kumfundisha.
Mm.
Na kingine ambacho kosa linakuja sasa, leo tumemzungumzia sana mwanaume.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa unapomzungumzia mwanamke pia, you need to know how to advise.
Mm. Okay.
Mhm.
Unaweza ukawa mwaga naambia, unaweza ukawa na swali sahihi kabisa, ukamuuliza mtu asiye sahihi
Mm. Mm.
Mm. Au wakati usio sahihi.
au wakati usio sahihi.
Mm.
Kwa hiyo sasa wanawake wengi sana kwa sababu ya kuongea huwa wanafikisha ujumbe wenyewe,
Mm. Mm.
Mm.
ila in a bad way, kwenye
Mhm.
Ambapo haufiki tena.
namna ambayo sio kila wakati.
Mm.
Napenda kusema msemo huu, kuna wakati ni heri ushindwe mabishano ushinde mahusiano.
Mm. Mm.
Yaani ni heri ushindwe mabishano umaintain mahusiano yako.
Mm. Mm.
Kwa kuna wakati kabisa unajiona kabisa he is wrong,
Mm.
Mm.
using'ang'anize, Come win relationship.
Okay.
Alafu taratibu atakuja ataona. Sasa sisi kama kawaida haoni kama amekosea, haoni.
Nataka vyote, nishinde malumbano, nishinde na mahusiano.
Na mahusiano.
Mahusiano wataka kukeep kila kitu vyote, unashindwa malumbano,
Kwa mwisho wa siku sasa unashindwa vyote, au unashinda malumbano, unapoteza mahusiano.
unashindwa malumbano, unashindwa mahusiano, kivumbi na kidasti.
Kwa it happens hivyo. Inatokea kuna wanawake ambao they don't know where to talk, how to talk, namna gani hivyo. Yaani kuna vitu vingi sana, ni mashauri mazuri lakini ajabu ni namna nzuri.
Mm. Mm.
Mwalimu, mimi
Inakuja mpaka kwenye siasa hizi. Kuna watu wana ushauri mzuri sana, ila namna wanavyoufikisha kwa
Mm. Mm.
Ndo hapo sasa.
huyo kiongozi hauchukui.
Mm. Mm.
Hata akiuchukua atakaa miaka miwili ndio anakuja kufanyia kazi ili uonekane sio wewe.
Ndo ataufanyia kazi. Watu washasahau kama
Mm.
Yes, kwa sababu ulifanya in a bad
ulitoa huo ushauri.
Mm.
way.
Okay.
Kwa harmony ya communication ndio inaingia hapo. How do we communicate? How do we solve our issues?
Mm.
How do we, vyote vinatakiwa viwepo, ndio vinataka kujadiliwa. Sasa sisi mambo ya msingi ya kujadili kabla hatujaoana huwa hatujadili.
Okay.
Tunaandaa sherehe za kupokea vyombo, zile sherehe za nini, yani ndio tunakomaa nayo, lakini vile vitu vya msingi.
Mm.
Basi mwanamke ni vyombo, sufuria, it's very true. Lakini hajui namna ya kucommunicate.
Mm. Na haendi kucommunicate na sufuria.
Mwalimu, mimi nina swali tumalizie, maana muda na wenyewe umetupa mkono.
Yeah.
Kwa mfano kwenye swala zima la communication, labda lete kati ya mwanamke na mwanaume na mama, kwa mfano kama Fajia na mtoto wa kiume ana mume, anataka kufikisha ujumbe vizuri.
Mm.
Katika kujifunza kwake kuwasiliana na mwanaume vizuri ili aweze kujenga, should we go to our fellow women kujifunza ama tuwatafute wanaume tuwaulize, jamani, sisi tunataka tu tunawasiliana vizuri, yani kwamba kwa sababu pia mtu anayetufundisha pia anaweza akatuongoza au akatuingiza chaka.
Mm. Mm.
Issue sio unajifunza kwa nani, unajifunza nini?
Nani?
Oh.
Haijalishi ni kwa nani,
Kwa inabidi tuangalie tunayemfuata ana nini.
Yes, issue sio kwa nani, ni mwanaume.
haijalishi ni mwanamke ni mwanaume. Okay.
Issue unajifunza ni woga. Naambiaga watu, mimi najifunza hadi kwa shetani.
Mm.
Watu wanasema, hey, mwalimu, unajifunza kwa shetani. Moja ya kitu shetani nimejifunza kwake, mwamba hajui kukata tamaa.
Eh.
Uwe unaitwa mchungaji, unaitwa muumini,
Nabii.
Naitwa nabii.
umefunga 7, umefunga 1, anakuja ana wewe, hakati tamaa. Kama shetani hakati tamaa, uwe mai mimi nikate tamaa.
Mhm.
Kwa maana nilichojifunza, kwa issue sio nani,
Yeah.
Nani, ila unajifunza ana nini?
unajifunza nini? Kwa mfano waga naambiaga moja watu wana mafundisho mengi ya ajabu ni wanawake. Mungu awasaidie. Wanawake mna makusanyiko mengi, lakini vitu gani mnajifunza huko ndio changamoto.
Eti mengi Mwalimu ongea kwa msisitizo, Mungu awasaidie.
Yeah. Kwa sababu kwa mfano, ngoja nitolee mfano.
Amina mwalimu. Amina, Mungu aingilie kati. Tolee mfano mwalimu tumalizie. Ehe.
Yaani mume wako akirudi nyumbani, muandalie chai.
Mm.
Ndio tunafundishwa hivyo.
Anafundishwa. That's ni experience.
Tupike wali kwenye jiko la mkaa.
Yaani hiyo kumwambia muandalie chai, hiyo ni experience ya kwake na mume wake.
Chai. Mm. Mm.
Akiolewa na mtu kama mimi chai haijawahi kuwa favorite. Hata unitengenezee chai nzuri dunia nzima, nikinywa wala sijui kama ndo nzuri.
Mm.
You will be disappointed. Ila fundisho sahihi ni lipi? Kwenye hiyo hiyo hapo hapo, muandalie mume wako kitu anachokipenda.
Mm.
Do you see? Kwa hii ni principle. Hiyo ya kwanza ni experience.
Ni experience, personal
Mhm.
Kwa mimi napenda juisi.
experience.
Mm.
Kwa nikuta mume wangu ameandalia juisi, basi wow, this is amazing.
Moyo unarukaruka hivi.
Mm.
And I know the best juice.
Mm.
Do you see? Sasa nyinyi wanawake mnafundishana my experience zaidi kuliko principle.
Badala ya principle.
Mm.
Principle ina apply Kantalamba, principle ina apply na Njilinji. Principle hiyo hiyo ina apply London, ina principle. Ila experience yako sio experience yako, but principle remain principles.
Exactly.
Okay.
Kwa kwangu is not nani, nini unajifunza.
Nani, lakini nini unajifunza? Okay.
Yesu hadi anawaambia wanafunzi, kwa mtini jifunzeni. Kama unaweza kujifunza kwa mti.
Mm.
I say.
Sembuse kwa nani?
Sehemu kwa hiyo issue ni
I say.
Mm.
nini, ana nini.
Mwalimu, napenda kushukuru sana binafsi, lakini pia kwa niaba ya Sikio Podcast na kwa niaba ya wote ambao mmesikiliza siku ya leo, ambao mmeangalia, napenda tukwambie kwamba asante sana.
Yeah.
Madini ni mengi, binafsi nimetoka na kwamba nijue nafasi yangu na niheshimu nafasi yangu ili nisitumie vibaya, lakini pia nijue nafasi ya huyu mwingine ambaye ni mwanaume, aidha ni mume, ni kaka, ni baba, niheshimu nafasi yake na niweze kuitambua. Kwa Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina.
Mebe, kama una cha kumalizia?
Yeah, kwa sababu this episode iko in collaboration na Brothers Keeper, ambao Brothers Keeper ndo wabeba maono kabisa why we're having this episode today.
Yes.
Kwa Mungu akubariki sana mwalimu. Brothers Keeper tunakushukuru, na naamini kwa mtu ambaye ameangalia na kusikiliza kuna jambo moja ama mawili atakuwa ameyapata. Zaidi sana nipende kukushukuru wewe ambaye umekuwa sehemu ya episode hii, lakini pia kwa maswali zaidi kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye social media platforms tunapatikana kwa jina la Sikio Podcast na Brothers Keeper_TZ, kwa sababu najua mwalimu amefundisha mambo mengi, mimi mwenyewe na maswali mengi hata baada ya hapa. Kwa hiyo kama una maswali zaidi, namna pia kukupata mwalimu, watu wanakupataje?
Kwenye social media Mwalimu Makwaya, MWL Makwaya.
Mwalimu Makwaya. Okay.
Okay.
Instagram, YouTube, Facebook, hiyo.
Okay. Asante sana mwalimu. Thank you very much, Gigi.
Mungu awabariki.
Thank you too mwalimu, akubariki tena, lakini tunashukuru pia na timu ambayo iko nyuma. Mungu awabariki sana sana, na wote mnaoendelea kuangalia na kusikiliza.
Amen. Amen.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Amen. Till next time. Ciao ciao.
Bye bye.